Siku mbili zilizopita Rwanda imepoteza mwanamuziki ambaye alikuwa na jina kubwa sana katika nchi hiyo ya Rwanda. Jina lake anaitwa Kizito Mihigo. Huyu jamaa alikuwa mtu maarufu sana na alikuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kutetea wanyonge. Ni kati ya watu ambao walipona katika yale mauaji ya kimbari. Ninaposema mauaji ya kimbari inamaanisha genocide. Jina lake anaitwa Kizito Mihigo. Kizito Mihigo. Historia yake ni kwamba alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 1981 au juillet 25 1981. Kifo chake kimezua utata mwingi sana, kwa maana ni kifo ambacho kimekuwa cha kushangaza sana. Niwakumbusheni tu kwamba Ijumaa iliyopita, siku mbili kabla ya kifo chake, alishikwa kwenye mpaka wa Burundi na Rwanda, yani Rwanda na Burundi. Na kama vile jinsi inavyozungumza ni kwamba eti alikuwa anataka kutoroka nchi hivi kwamba aende akajiunge na kundi la kigaidi kwa ajili ya kumpiga au kupambana na Rais Kagame. Polisi wakamshika, na baada ya kumshika wakawa wamemweka ndani, na huko ndipo alipokuja kutoa taarifa kwamba jamaa amejinyonga. Amejinyonga akiwa jela. Unajua kuna tofauti kati ya jela na prison. Kwa hiyo alipokuwa amefungwa kizuizini, mapolisi wakaja na taarifa kwamba siku mbili zilizopita sasa hizi, ambayo ilikuwa ni tarehe 17 mwaka 2020 February, kwamba Kizito amekufa. Kama vile jinsi nilivyosema hapo awali, kifo chake kimekuwa na maswali mengi sana, kimeacha maswali mengi sana, kwa maana ni mtu ambaye isingewezekana kama vile jinsi maoni ya watu wanavyohisi, isingewezekana jamaa kujinyonga kutokana na jinsi alivyokuwa. Ni mtu ambaye alikuwa na mabudu, alikuwa anaimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo na alikuwa anajihusisha na vitu vingi sana ambavyo ni vya kijamii. Swala la kujinyonga akiwa gerezani limezua utata mwingi sana, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa akisimamia kwa ajili ya kupigania watu, kutetea watu, kitu ambacho unajua katika serikali ya Rwanda unapokuwa kidogo unasimama kwa ajili ya kuhisi, ya kuona kwamba baadhi ya vitu vinafanyika pale, alafu ukakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuvitetea, unakuwa tayari unahatarisha maisha yako pia. Kizito alikuwa ni mmoja wao, kwa sababu pia historia yake ni kwamba alikuwa ni mshirika wa karibu sana ambaye alikuwa akisindikizana na Rais Kagame sehemu nyingi sana ambazo anaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaburudisha tamasha, kwa maana alikuwa ni mwanamuziki. Lakini story yake ni kwamba kuna wimbo fulani ambao aliwahi kutoa. Kuna vitu vingi ambavyo aliviongea vilikuwa vya mafumbo fumbo sana, na hiyo ndio ilikuwa mwanzo kidogo ya kumfanya yeye akuwe kwenye hatari, kwa maana kila aliyesikiliza wimbo huo alisema kwamba Kizito, wewe unachokipata, wewe unachokitafuta utakipata.
Rwanda mubyeyi wanjye reka nkwihoreze, ndetse n'icyo wambyariye n'icyo wandereye. None ubwo maze gukura ngatora agatege, ubwo naciye akenge reka ngukorere, nkoresha ibyiza wampaye maze nkwihoreze, nkoresha ibyiza wampaye maze nkwihoreze.
Lakini na hivyo baada ya miezi mitano ndipo alipoanza kufunguliwa kesi mbalimbali. Amefungwa mara kwa mara, na vile vile ule ukaribu na rais kidogo kwa mwasho kwa umekuwa mbali, kutokana na kwamba ndio hivyo alikuwa ameshakuwa na akili tofauti katika akili yake. Lakini haraka haraka ni kwamba wazazi wake wanakwenda kwa majina ya babake anaitwa Augustin Buguzi na mamake anaitwa Placidia Ilibagiza, ndo wazazi wake. Kwenye historia inazungumzwa kwamba hawa wazazi wamekufa katika vita hivyo vya genocide, mauaji ya kimbari ambayo yalifanyika Rwanda 1994.
Kwa hiyo huyu akiwa kama vile mtoto pekee ambaye alikuwa amebaki, kwa sababu kwenye historia inazungumzwa kwamba familia yake yote iliuawa, kwa alikuwa amebaki peke yake yeye, na kutokana na hivyo alikuwa anasimama mstari wa mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawaenzi wazazi wake na vitu vingi sana ambavyo vilifanyika. Lakini ndio hivyo, kifo chake kimekuja kumkumba akiwa bado kijana mdogo. Sidhani kwamba hata ndoto zake alikuwa ameshazikamilisha. Hii hapa ni moja ya wimbo ambao aliuimba. Hebu tushirikiane kwa pamoja kusikiliza kipande tu cha maneno ambayo ameyazungumza katika wimbo huu ambayo yanavutia sana. Nitaendana nawe kwa ajili ya kuyatafsiri hivi kwamba tuendane vizuri.
Amerika n'Uburayi, Aziya na Oseyaniya, nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda.
Amerika na Ulaya, Asia na nchi za Australia, acha watupe hifadhi, ila usisahau sisi ni watoto wa Rwanda.
Amerika n'Uburayi, Aziya na Oseyaniya, nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda.
Amerika na Ulaya, Asia na Oceania, Australia, acha watupe hifadhi, ila usisahau sisi ni watoto wa Rwanda. Yep.
Amerika n'Uburayi,
America and Europe,
Aziya na Oseyaniya, nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda.
Asia and Ocean, let them give us home, but never forget that we are children of Rwanda.
Amerika n'Uburayi.
Kizito, utakumbukwa sana. Sina mambo mengi sana, mimi si mwanasiasa, na tena sana nasema tena kwamba mimi si mwanasiasa, kwa hiyo sitataka kuingilia vitu vingi sana ambavyo ni vya kisiasa, lakini Kizito atakumbukwa daima, kwa maana alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa na sauti kubwa sana na ya kusikika katika taifa la Rwanda na watu pembeni kokote pale. Kwa maana alikuwa anawakumbusha watu kwamba hata kama mkifanya chochote kile, lakini msisahau kwamba sisi ni watoto wa Rwanda. Utakumbukwa daima, Kizito Mihigo.